Meneja wa mchezaji Victorien Adebayor, mchezaji ambaye aliingia kwenye rada kubwa sana za vilabu vya Simba na Young Africans kuhitaji huduma yake, ndugu yangu, rafiki yangu Samuel Joel Atolage ameniarifu kuwa Victorien Adebayor hana furaha ndani ya klabu ya RS Berkane, na kilichopo sasa ni kuangalia kwa namna gani wanatengeneza njia zaidi za kumfanya apate nafasi ya kucheza. Victorien Adebayor ndani ya klabu ya RS Berkane alisajiliwa na mwalimu Florent Ibenge ambaye kwa sasa ameondoka kunako klabu hiyo na kutimkia katika klabu ya Al Hilal Omdurman mwezi mwandamo kutokea pale katika nchi ya Sudani. Sasa kwa mujibu wa mazungumzo yangu kupitia kwenye mtandao wa WhatsApp na meneja wa Victorien Adebayor ndugu yangu Samuel Atolage amenithibitishia kwamba kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Simba Sports Club na klabu ya RS Berkane, viongozi wa timu zote mbili wamefikia makubaliano ya awali na klabu ya Simba ili kuweza kumchukua Victorien Adebayor kwa mkopo kutoka klabu ya RS Berkane baada ya mchezaji huyo kuthibitisha kwamba hana furaha akiwa ndani ya klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. So miamba hao wa soka pale Morocco wamefikia hatua hii kutokana na kuzingatia yale matakwa ya kimkataba ambayo yalikuwepo baina ya uongozi wa Victorien Adebayor pamoja na klabu ya RS Berkane, ukizingatia kwamba huyu ni mchezaji ambaye inatajwa kuwa na big profile katika taifa la Niger. Kwa hiyo madhumani yake makubwa zaidi au matumaini yake makubwa ni kucheza. Inapotokea anakosa nafasi ya kucheza, mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anahitaji kuweza kupata namba ya kucheza katika vilabu ambavyo vinaonekana zaidi. So anataka kuondoka dirisha dogo la usajili, ambapo taarifa ambayo nimethibitishiwa kwamba atajiunga na Simba. Lakini wakati hizi taarifa zikija, pia uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia kwa Engineer Hersi Said wamefanya mawasiliano na meneja wa mchezaji Victorien Adebayor, nao wakionekana kumuulizia kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo wangeweza kutengeneza uwiano wa kuboresha pengine kikosi chao kwenye mambo ya wings, hasa kwenye wale viungo washambuliaji ambao wenye kasi na nguvu kubwa zaidi. Na miongoni mwa silaha kubwa ambayo inatajwa kwenda kwa Victorien Adebayor ni kasi kubwa na nguvu ambayo amekuwa nayo linapokuja swala la yeye kushambulia katika eneo la mpinzani. So far so good, wamepokea pia maombi hayo, so wanajaribu kuangalia sasa ni nani ambaye anaweza kawa na ofa kubwa ya kuweza kufidi yale mahitaji binafsi kama gawio la mshahara, lakini mambo ya usafiri, nyumba na mambo mengine ambayo yanamwezesha sasa mchezaji wake kuweza kufikia hatua ya kuweza kukubali kwamba anaweza kwenda Simba ama anaweza kwenda Yanga. Lakini taarifa ambazo amenithibitishia ni kwamba mazungumzo ya awali yamefanyika na Simba pamoja na viongozi wa RS Berkane na meneja naye aliarifiwa kwamba Simba wanamhitaji Victorien kwa mkopo, na ifahamike kwamba Dejan Djokovic aliondoka Simba. So Simba bado still wana nafasi moja ya kuweza kuongeza mchezaji wa kimataifa. So na Young Africans nao wameonekana kuingilia dili hii wakihitaji huduma ya Victorien Adebayor katika kuweza kuimarisha tu eneo lao la ushambuliaji ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. So tunasubiri kuona huu mvutano baina ya Yanga pamoja na Simba kwenye mazingatio ya kuhitaji huduma ya Victorien Adebayor katika muktadha wa kila mmoja kwenye hitajio lake. Lakini nilijaribu kumuuliza manager akaniambia kwamba it is does not matter, yani kwake haijalishi mchezaji atakwenda kucheza kati ya Simba au Young Africans. Yamkini ambacho wao wanakihitaji ni kuona tu wamefeed yale matakwa binafsi ambayo wao kama management watakuwa wamekubaliana nayo au wameafikiana nayo, na yeyote ambaye atakuwa ameafikiana na makubaliano binafsi, basi tushuhudie, tutarajie kumuona Victorien Adebayor akija kucheza katika vilabu vikubwa vya soka la Tanzania kati ya Simba ama Young Africans, kwa mujibu wa maelekezo ambayo ameyazungumza kwenye mazungumzo yangu na yeye kupitia katika mtandao wa WhatsApp.